Nipange tena ama nisipange? Nipange tena kabisa. Haya, vile vile mimi nimekuja hapa vile vile kwa sababu ya mambo ya soko. Mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba hata mama mboga afanye mahali kuna heshima jameni. Kwa hivyo tumeanzisha soko pale Ntimaru, tayari soko imeanza. Hapa Kegonga tutawajengea soko ingine, mimi nafanya mambo ya procurement. Pale Kehancha Town tutawajengea soko kubwa ya municipality, kwa sababu tumekubaliana na gavana wenu pale inahitaji soko kubwa ya municipality. Tumeelewana jameni? Vile vile mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Nyinyi watu wa Kuria ni wakulima sugu wa bidii sana, na nyinyi mumekuwa shujaa kwa sababu mumetusaidia. Nyinyi ndio mumezalisha chakula kingi, mumetusaidia mambo ya mahindi. Nyinyi mnapanda kahawa, nyinyi mnapanda yale mengine yote. Mimi nimekuja hapa kusema jameni, asanteni sana watu wa Kuria, mumetusaidia kupunguza gharama ya chakula Kenya kwa sababu ya bidii yenu kule shambani. Tumekubaliana? Ngoja na kaunti, wacha kunikimbiza wewe. Wewe unaniharakisha, umesikia mimi niko na haraka ya kwenda wapi? Si nipeleke polepole huyu jamaa? Nipeleke polepole, wacha maneno. Kaunti nitasema ama namna gani? Tuko pamoja? Kwa hivyo hiyo maneno mimi nataka niwaeleze. Tumekubaliana vile vile na county government ya kwamba mambo ya matibabu ianze mashinani. Tunataka kila kijiji kuwe na muuguzi, na ndio sababu hiyo tumekubaliana na county governments zote Kenya, ikiwemo county government ya hapa Migori, ya kwamba tutakuwa na community health promoters. Hawa wangwana hawa wa community health promoters watatusaidia kila kijiji tuwe na mtu ambaye anaweza kuwapimia hali yenu ya matibabu na hali yenu ya afya, aweze kujua kama uko na pressure, aweze kujua kama uko na mambo ya sukari, aweze kujua mambo yako ya kijiji, ndio tuweze kupanga mambo ya matibabu kama serikali, tukianza na county mpaka national government. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Migori na Kuria, nataka niwaulize hivi ya kwamba tuko sasa na mpango mpya wa Social Health Insurance Fund ambayo
Na mtazamaji, Rais William Ruto kwa sasa yuko katika eneo la